Uweze kutufafanulia unamaanisha nini?
Ungekuwa na kichwa chepesi, ungekuwa umenielewa namaanisha nini. Ngenzi amefariki
Nini?
Jamii imejawa vituko, sarakasi, kila kukicha mazuri pamoja na mabaya. Na ni sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni.
na hatutakuwa na msiba wala kilio. Na muda huu unavyozungumza ni muda wa matanga.
Hebu subiri kwanza kaka. Kaka amekufaje? Akati jana tu tulikuwa naye hapa. Amekufa, amekufaje yani? Hatukuelewi.
Nimesema taarifa yangu haihitaji maswali wala majibu. Nadhani ndio utangulizi wangu.
Lakini kaka, yule ni kaka yetu. Yule ni damu, kaka damu yule. Yule ni damu yangu. Ni kaka eti. Kwa nini unasema amekufa? Kaka, hapana.
Nadhani mnajua mwanamke wake ana muda gani yuko hapa, lakini hakuna ambacho kimefanyika kwa ajili ya utaratibu wa familia hii. Sasa basi, akifika hapa mke wake, sitaki mtu alete kidomodomo eti kwamba hujui msiba wa Ngenzi. Yaani akifika hapa, taarifa iliyopo, Ngenzi alifariki, ukazimia, umeamka leo siku ya matanga.
Haiwezekani. Kaka Lawi, eti amekufa kweli?
Full stop. Hakuna maswali mengine na hakuna jibu lingine la kuzungumza zaidi ya hilo jibu. Ikitokea mtu yoyote ameenda kinyume na maelezo yangu,
Lakini wifi hajui chochote kuhusiana na
ndo anatakiwa sijue.
Beni. Kwanza tutakuwa tunamkosea sana. Na mambo ya kuendekeza hii mila na desturi. Kwa nini tusiishie hapo?
Mama marehemu wewe,
Kila kukicha mazuri pamoja na mabaya, na ni sasa tumuamini au Mungu.
Nini kinachoendelea hapa?
mwambie.
Yaani wifi.
Tatu. Mwache azungumze kaka Beni mwenyewe.
Tatu. Tatu sasa mwambie.
Kuna nini nyie? Jamani, mimi nimelala nina nguo nyingine. Naamka nakuta nguo nyingine afu pete yangu iko wapi?
Tatu.
Hivi mume wako amefariki. Na hivi tunavyoongea tunamalizia matanga. Hizo nguo hizo. Kipindi mume wako amefariki ulizivaa.
Wewe naomba unyamaze.
Jamii imejawa vituko, saraka.
Kweli Tatu anayoongea, kaka amefariki. Toka amefariki ni siku ya 40 sasa, wewe ndio umezinduka. Roho inauma shemeji.
Mume wangu yupi aliyefariki? Na lini na saa ngapi? We Tatu. Jamani, yani kama leo kama ni siku ya wajinga duniani basi nijue. Mimi nimelala niko vingine naamka niko vingine, yani nimeamka niko ovyo, pete yangu siioni.
Shemeji, taarifa haiwezi kubadilika na haiwezi kabadilisha chochote. Taarifa iliyopo, mme wako amefariki na hajafariki leo. Leo ni siku ya matanga.
Leo nataka kujua siri ya nguvu zako blaza, na sitaki mchezo, sitaki mapenyo, sawa?
Leo sina ugomvi na wewe. Tila, acha chuki zako.
Hakuna utani kati ya Mzanaki na Mjaruo. Mimi najua nyie sio watani wetu. Aliyepata mamlaka kunibadilishia nguo mimi, akanivua nguo niliyokuwa nayo, akanivalisha hii nguo ni nani?
Shemeji, hujui matanga? Kuna mtu hajui matanga? Kuna mtu hajui matanga? Leo ni siku ya ngapi mume wake amefariki?
Na kwa nini huyu analia?
Yaani nasikia kijijini tu kila mtu anakusifia na kusifia tu wewe blaza. Na ni kitu yenye mimi siwezi nikakubali, acha nikwambie.
Heshima hupatikana kwa matendo mema, si kwa chuki.
Sawa Victor, nakwambia leo ni siku yako. Leo ni mimi na wewe, mashambuliano mimi na wewe blaza. Sitacheka na wewe.
Tila, sitaki kupigana na wewe. Ondoka.
Ya haijaisha. Acha ndarudi nikiwa nimejipanga. Takuja na nyingine.
Nina akili zangu timamu. Jana nilikuwa na mume wangu Genzi. Tumelala wote. Na ilipofika alfajiri aliondoka akaniaga anasafiri. Eti ghafla tu ninaamka nakuta nina nguo nyingine. Niko ovyo ovyo. Sijui nini hiki.
Shemeji, nadhani unasali sana na unaongoza kwa kutupigia kelele humu ndani. Mungu alitoa na Mungu ametwaa.
Wewe shemeji, wewe. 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 Wewe.
Pole.
Wewe. Mungu anakuona wewe.
Jina la Mungu halina makosa.
Mungu anakuona Beni wewe.
Lakini wifi, wewe unamtegemea Mungu eh? Unamtegemea Mungu. Endelea.
Hebu niache. Nyie mnanifanya mimi hamnazo eti? Mnanifanya mimi akili hazinitoshi. Galati. Yanaongelewa hapa ni kweli.
Wifi.
Ni kweli ni desturi, ila sasa naenda kinyume. Siwezi vumilia kuona watu wakipotea. Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja.
Acha ndarudi nikiwa nimejipanga. Takuja na nyingine. Upande wangu wa pili utautambua blaza. Utanitambua.
Nari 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 ho. Nari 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 ho. Nari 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 ho. Nari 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 ho.
Usipokea simu.
Nari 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 ho.
Halo Rosie.
Nari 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 ho.
Naomba uje haraka nyumbani. Fanya haraka.
Nari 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 ho. Nari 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 ho.
We njoo tu, utajua ninakuitia, we njoo.
Jamii imejawa vituko, sarakasi, Kila kukicha mazuri pamoja na mabaya, na ni sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni. Mapenzi pia kifaa urongo, utapendwa ukiwa na pesa kweli.
Watu wengi wananihukumu bila kunielewa.
Victor, usikate tamaa. Wema wako utazungumza kwa niaba yako.
Natamani kutumia nguvu zangu kuwalinda watu, si kuwaogopesha.
Victor, huo ndio moyo wa washujaa wa kweli. Endelea kufanya mema.
Nashukuru kuwa na rafiki kama wewe.
Pia mimi ndugu yangu.
Jamii imejawa vituko, sarakasi, kila kukicha mazuri pamoja na mabaya.
Kuna nini dada? Jua simu yako imenishtua sana.
Mdogo wangu, naomba tukae. Nisamehe kwa kukushtua. Hivi unaweza ukaamini shemeji yako Genzi amefariki?
Amefariki?
Kama ulivyoshtuka ndivyo na mimi nilivyoshtuka. Hivi mtu anawezaje kufariki alafu usiuone msiba wake wala usishuhudie mazishi? Matokeo yake ukashuhudia matanga. Mdogo wangu, hivi unanielewa? Mimi jana nilikuwa na mume wangu, nimelala naye usiku hapa. Alfajiri ya leo ameniaga anaenda Dar es Salaam kuchukua vifaa vya hospitali. Huwezi amini mdogo wangu, nakuja kuamka asubuhi nakuta nimevalishwa huu mgauni, mimi hata sielewi yani. Nilivyokuwa nimefunga nywele imefungwa tofauti, nikiangalia pete yangu mkononi sina. Alafu eti nakuta watu wamekaa tu hapo sebuleni, eti siku ya mazishi nilizimia. Kwa hiyo hii nguo nilikuwa nimeivaa siku ya mazishi. Hivi unaweza ukaiamini hiyo? Ndugu wangu, au mimi nimechanganyikiwa? Nisaidie basi, au nimechanganyikiwa?
Dada, hapa kuna kitu hakiko sawa. Hakiko sawa kabisa. Kwa hili naomba tuzidishe maombi. Umenielewa?
Eti
Kilio kwa mwananchi imekuwa furaha kwa Mosi aseme kuwa shamba la wanyama na walaji ni wengi.
Na sasa naondoka hapa, naenda kwa mchungaji.
Sawa mdogo wangu, kweli kweli Mungu wangu anaweza. Mungu wangu, pete yenyewe nimevulishwa. Mungu nisaidie, mwokoe mume wangu kwa aliko. Mimi sina imani kama amekufa.
Wewe hapo umealikwa. Alafu mbona kwa wewe na ndugu yako wanataka kuwa mizigo kabisa kwenye familia. Kwa hiyo umekuja kumpa company sasa. Yaani na wewe umekuja kuendeleza vurugu mechi hapa nyumbani. Au kuna mwanaume naona mtaka kwenye nyumba? Sema kama unanitaka. Maana sijui kilichokuleta hapa. Nakuuliza, umealikwa wewe mwanamke?
Mwanzo nilikuwa na pressure, nilikuwa na pressure, kilichoniogopesha baby, sikuwa na pesa, kwa hivyo nilijua wenda utanitoa. Mapenzi ya nini na vile sina doa.
Ndo naelewa kuna mapenzi bila pesa.
Usizani kila mtu anakuogopa.
Hivi nishabobea kutoka siwezi, ananikosha na uzuri wake hata aninyime so mchoyo, mezani nikishiba na mla kwenye godoro, sponsor unemhudumia, hongera zako mtoto kanawiri, minyama napakuliwa.
Umetoa wapi leo ujasiri wa kunipandishia sauti? Unajua umefanya vitu ambavyo sijawahi kufanyiwa kwenye hii familia. Unagusa shati yangu ambayo hujui inafuliwa kwa gharama ya shilingi ngapi, ambayo hujui imenunuliwa kwa gharama ya shilingi ngapi. Najua upo kwenye maumivu makali sana.
Mapenzi pia kifaa urongo, utapendwa ukiwa na pesa kweli. Sisi masikini tutapendwa tena na nani? Ila tumuache Jalali,
Toka!
maana ye halal.
Nini?
Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja ifike mwisho.
Umefanya nini? Beni. Beni huyu hajawahi kupigwa kofi na mtu yeyote tangu ile siku nimetoka tumboni mwa mama yangu. Hata baba yangu hajawahi kunyosha mkono wake kunipiga kofi. Lakini wewe kwa mara ya kwanza umesubutu kunipiga kofi. Sijajua. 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 Sijajua huu ujasiri umeutoa wapi. Sijajua huu ujasiri umeutoa wapi. Haya ni maajabu. Umefanya maajabu. Kiukweli hata ndugu zangu wangeniona hapa. Ni kitu cha ajabu. Beni amepigwa kofi. Nina uwezo wa kukuvunja vunja ninavyotaka. Nina uwezo wa kufinyanga finyanga ninavyotaka. Lakini kwa leo nahitaji nikupe ushindi. Kwa leo umeshinda, tena kwa kishindo kikubwa. Lakini ushindi wako, uliyemshinda amekubeba. Uliyemshinda amejiangusha ili ushinde, kwa sababu ana kazi na wewe mbele.
Jamii imejawa vituko, sarakasi, kila kukicha mazuri pamoja na mabaya. Nani sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni?
Naje mazingira?
Mazingira yanavutia. Kwa kweli mazingira yanavutia sana. Yaani nimeyapenda sana.
Nadhani nilikwambia ukifika utayapenda sana mazingira.
Na kwa mtu yote mwenye akili zake timamu hawezi kuona mazingira yakivutia namna hii afu akaacha kuyatunza.
Kuna kitu nilitaka nijue kutoka kwako.
Kitu gani?
Umeolewa?
Hapana. Na kwa nini umeniuliza?
Unajua kila mmoja anapokutana na mtu anatamani kumjua kwa upana sana.
Ni kweli. Na hata mimi najua kuna vingi tutashirikishana. Unajua kuna vingi tutaweza tukasaidiana. Ukanisaidia, nikakusaidia maybe, japo mimi najua siwezi nikakusaidia, ila wewe unaweza ukanisaidia.
Hakuna shida. Yaani hapo hakuna ubaya wowote kabisa. Huyo ni kakaangu.
Oh. Mnafanana.